Yeye kazi alikuwa kinipe ni ya kuuza chang'aa. Nguo ile umevaa inapasuka na kupigwa si ya alama.
Hiyo ni alama ya vita. Kai.
Unaona mtu akupeleka jela, afadhali ya kuue.
Hello guys, welcome back again to another episode of My Life in Prison. This is ITUGI TV. Kwa wenye wanijui mimi naitwa Mtoto wa Sonko. And leo we still in Nyeri. Bado hatujatoka Nyeri. Na leo tuko na my good friend mom anaitwa Zubeda. But allow me to call her mom because ni sifeelingi nikiwa at good before as in, nikiita mtu mkubwa kama mamangu kumuita jina yake sifeelingi fiti na napenda kuita mom. So Mom Zubeda aliend up in prison because of kuuza weed. But before nimemuintroduce kwenyu na ujue how circumstances led her to that point, love to question every one of you when you may join into this beautiful channel. Maybe you haven't subscribed to the channel, kindly make sure you subscribe. Hapo hivi chini, if you're watching on your laptop or on your phone or on your TV, kuna subscribe button. Na pia ukiwa kwa phone hapa hivi down kuna a subscribe button. Make sure it's written subscribed, and also hapo hivyo kando kuna notification bell. Make sure you turn it to all ndio kuange ever notified kila time tunaletea new video like this. And also I have some good news from Finels Properties Limited, and tuko na offer kali kali. And Finels Properties Limited is a land selling company here in Kenya. Wanakuanga na lands all over, but yenye iko on offer sahi inaitwa Gilgil Breeze, 25 minutes from Gilgil town, 5 kilometers from Gilgil Weighbridge. Hapo hivyo ndipo the land is, na they are going on an offer manze juu why not? Why not give you beautiful family an offer? And for more information about the land, maybe uko hapo hivyo nje you're looking forward to buy land and build, buy land and farm, buy land for future investments. Yeah, Finals Properties Limited is the best place to think and invest with. And these are their numbers, or these are our numbers at Finals Properties. And also you can check out on our socials. And on date 7th, tumetoka kupeana our title deeds. Yeah, 7th of June tulipeana our title deeds, and it was very successful because they do promise and deliver. And the title deeds zilitoka a bit earlier than we had told the guys who bought at that time. So tested and proven. So with no further ado, wacheni wa introduce here Mam Zubeda. Mami, good morning.
Naam. Morning.
Habari yako?
Nzuri.
Uko aje?
Uko poa?
Kabisa? Kutulia tu. Ah, mbona umetulia? Mbona hujachangamka venye tulikuwa tumechangamshana?
Ah, niko sawa.
Kwa sawa kabisa. Karibu sana.
Asante.
Hapa ni ITUGI TV. The guys back at home wanaitwa Ituge Family. They are beautiful people na wanakuanga kila mahali duniani.
Oh.
Penye pote unafikiria tu, ukafunga macho hivi ufikirie, huko kuna familia Ituge, wako huko. They are great people na ni watu wanapenda Mungu pia.
Ni kweli.
Ningependa uchukue hii fursa wasalimie through this camera, uambie Mam Zubeda ni nani, utuambie pia jina ingine yako, umetoka wapi, atazidi tukijuananga.
Nimeitwa Zubeda Mumbi Weru, nimetoka Nyeri. Nimezaliwa Majengo, nimekulia Majengo. Yeah.
Majengo ya Nyeri
Majengo ya Nyeri hapa hapa chini.
hapa town hapa ama huko?
Hapa town, ukuwa town ni hapo tu chini kidogo.
Ah, okay. Ulienda shule wapi?
Wakati huo ilikuwa kituo CCM, Githwariga. Sasa inaitwa St.
Githwariga Primary.
Luke. Yeah.
Okay.
1 2 3.
Ulienda mpaka class 3. Ukajua kuandika na kusoma.
Ile tu
Kidogo tu.
kama ni ile jina inaandikwa jetu, nitajua hiyo ni choo ya wanaume, ya ladies hivyo.
Ya wanaume. Okay.
Na okay, mimi shukuru Mwenyezi Mungu cause hata utanikuta nikiwatch TV na wezi nikuta nimeweka kitu hii ama ni kama eme ati nisikize Kikuyu.
Yes. Hapana.
Utakuta nikienda hizi vipindi za Philippines, Mexico mimi napenda sana.
Okay.
Na sitaki kina DJ nijidanganye ama pale ndaelewa nisikie mimi mwenyewe.
Oh, wow.
Yeah, mi napenda sana tena sana. Mi hushukuru Mungu.
So pia kizungu unasikianga kidogo kidogo.
Kidogo kidogo mimi kuna pale naelewa, kuna pale sielewi.
Ah, Oh, nice. So ukafikanga class 3 kama kawaida, umetoka sasa chuo, ulienda wapi sasa after that?
Kwanza hapo wakiona maisha matene uria makoragwo aciari,
Tuongeleshe Kiswahili mami.
utaona maisha ya zamani vile alikuwa ya wazazi. Mzazi ashaanza kugombana na buda, kuna watoto wengine wadogo, we ndio mkubwa.
Ulikuwa first born?
Unajipe ya unajipe shuri tao. Sasa ukienda tao, si unakuta wenye kuvuta gamu sana, wewe unaingilia wapi?
Hapo hapo.
Unakuta maisha ni magumu, anti anko nipe kuburi, nipe nini, hivyo tu. Yaani kile unapata utapelekea mamako, unanielewa?
So after umetoka class 3 uliingia street direct?
Yeah. Utaingia tu kwenye streets kwa sababu utafanya nini? Kukaa hapo kidogo kidogo, mzazi hauna, ashaenda.
Mam na buda wakapasa ma.
Yeah.
Okay.
Sasa wewe ndio umeachwa na hawa watoto wengine.
Ah, watu wengine.
Saa watoto wengine utafanya nini?
Lazima uwalee. Juu niwe first born.
Si lazima utawalea kwa sababu wewe ndio first born.
Yeah.
So na jirani uleta kusikilia.
Yes. Huruma pia. Jipe nguvu mami. Jipe nguvu, jipe nguvu mami.
Hey, alhamdulillah. Sasa kutoka hapo
Mami alipass when? Ukiwa how old?
mamangu akifa nilikuwaga na 14 hivi. Lakini sasa unaona wengine walikuwaga wadogo.
Yes.
Sasa hawa wadogo wewe ndio ta.
Ni utawalea.
Sasa unakuta ule mzee umewachia na kuchagua kwa sababu si damu yake. Wewe si damu yake, ndugu yako si damu yake. Wawili ndio damu yake. So unaona na kubagua. Akinunulia wengine kitu yeye azikununulia. Nino nginya ugaikara ugecokia. Ukarigwo ukona ona kaba huyu mzee angekufa kuliko mamako. Sasa kutoka hapo hawasomi si nini, maisha ikaendelea, maisha ikaendelea. Sasa kutoka hapo hao wengine washakuwa wakubwa kubwa. Sasa wewe utatoroka. Ukishatoroka si ni hivyo?
Wewe ukatoroka sasa. Ulitoroka ukaenda wapi?
Kakuwa tu huku. Siendi hata kuangalia, sasa nishakasirika. Unajua kuna binadamu ana nyongo ya kukasirika.
Kweli.
Wewe sasa unaona huyu mzee ni nini?
Huyo mzee alikuanga stepdad wako?
Yeah.
Okay.
Haya kile ukikaa. Uraigua kuria athuri washikaga watoto wao wanabaka. Sasa utaogopa. Mimi nikajitorokea. Mimi kujitorokea nikaenda. Kwenda kutoka kwanza nilienda nikaenda kuandikwa kazi ya nyumba. Kule nilienda kuandikwa kazi ya nyumba nikakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili. Wiki ya tatu huyu mama akienda mzee arudi kwa nyumba. Mzee arudi kwa nyumba. Nikamwambia mimi kama utakuwa ukirudi, mimi sitafanya kazi huko. Wewe ndio utafanya Ilikuwa gano Karatina Muthua.
Kazi.
Kaambia wewe ndio utakuwa ukifanya kazi, mimi sitafanya. Akaniambia
Kwani akirudi alikuwa anadu?
Sasa yeye anarudi anakaa. Haya, na nina katoto kadogo nimewachio. Akaniambia nini niwaambia hivyo? Mimi nilikuwa kichwa ngumu. Nikamwambia kweli huku tukawa wangapi? Akaenda kukaa kama atanigonga, nikatoka nje. Kutoka nje nikamweka mtoto wake hapo. Nikamwambia jaribu kuniguza, nikaokota mawe. Nikamwambia jaribu kuniguza, mimi nitakupasua na hii mawe. Sasa akaniambia kuja tumalize hiyo maneno. Nikamwambia huko sirudi. Ni kutoka tu nilitoka. Kutoka nikaenda kwa street gao ya Karatina.
Yes.
Sasa huko nako nikakaa nikakaa. Pali nilipatia fare nikarudi Nyeri. Kurudi Nyeri ndio nikashikana na mwanaume mwingine. Kushikana na yeye sikukaa sana.
Akaniambia atanioa nini na nini.
Yes.
Okay, nikamwambia sawa. Hata ukinioa nilikaa.
Mlipatana naye immediately after so umetoka? Okay.
Hata ukinioa ni vizuri kwa sababu nachukua wale watoto wetu nikaena nikaa nao.
Now.
Kumbe ni maisha yananiharubulia. Shapata mimba. Nikipata mimba sina nyumba.
Venye ulipatanga bola alikuacha?
Alhamdulillah.
Ulipatanga bola ukiwa how old? Bola yako ya kwanza?
Tuseme nilikuwa na 17. Yeah, 17.
Yes.
So yeye akaenda. Sasa ule ndarudi nyumbani.
Yes.
Nikirudi nyumbani ndarudi kwa nani?
Mzae huko amewaka naye.
Ndarudi kwa nani sasa?
Yeah.
Nifanyaje? Nitafanya nini? Kasema sawa, kuna shida. Hata kama nikulala nje na mtoto wangu nakuwa nikilala nje naye.
Naye.
Lakini mimba sitatoa.
Yeah.
Kaka nikakaa. Unapata unaenda kibarua kia nguo. Nguo zinafika pale, bali kama pale kwenye kioo na pea 20.
Manguo mingi hivi.
So utafanyaje?
So hiyo ni na uko ma 19s.
Nikang'ang'ana na maisha, sikukata tamaa. Nikaonyesha mzee kliniki endaka. Mama mwingine alikuwa rafiki ya mamangu.
Yes.
Akaniambia kwanza nimekula shida sana nije. Tukakaa na yeye. Sasa kukaa na yeye. So wajua kwa mtu hawezi kaa tu hivyo mpaka ufanye kazi, utake usitake.
Yeah. Yes.
Kwa sababu sikuwa mama.
Yes. Yes.
Yeye kazi alikuwa kinipe ni ya kuuza chang'aa. Kasema ni sawa tu. Wacha tu nivumilie.
Uvumilie.
Nivumilie, Mungu atanipe pahali pangu.
So hiyo time umeanza kuuza ng'ang'o, ulikuanga na ball bado?
Sasa kwake, sasa unaona niko kwake.
Yes.
Yeye ataka nimuuzie chang'aa.
Yes.
Kasema sawa. Nilikuwa nikimuibaga kama nika 10 20 hivyo, ka 10 20 naita ndugu yangu. So ni hapo hapo tu wanaume watakuja shika kile napata, naenda mtumba na nunua nguo, naenda duka na nunua nguo ya mtoto. Siweki kwake.
Yes.
Napeleka kwa mtu mwingine.
Yes.
Hapo hapo. Ndio nikakaa nikaona hapana. Kwenyewe. Hapana. Afadhali nikomboe, niweke kitu.
Yes.
Nikomboe nyumba nilalage chini.
Yes.
Kwa sababu sasa hii mateso imekuwa
Mengi.
Okay.
Kwani kuishi kwa wenyewe ilikuwaje kwako? Juu yes, hii ni place ya chang'aa. Nini ilikuwa ina happen huko ndio ukafeel ni fiti ukomboe kwako?
Unajua ukua kwako ni vizuri kuliko ukua kwa watu.
Yes. Yes.
Na afadhali ukilia shida kwako kuliko ukilia kwa mtu. Yeah.
Mbona?
Hivyo ni vizuri sana. Wajoto kila mavi kwako hakuna mtu atajua.
Ah.
Na ukiwa na njaa hakuna mtu atajua.
Yes.
Saa zingine waweza kuamka una muda wa kufanya kazi, lakini kwenyewe utafanya tu.
Yeah.
Waweza kuwa mgonjwa kwenyewe utafanya tu. Umenielewa? Sasa hiyo is better kwako kuliko kwa watu.
Ah. Yes.
Unanielewa?
True, true.
Pahali tu hata kama utalala chini, lakini uko free.
Yeah.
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 Kwanza kwa mtu anafungwa mpaka akili. Ni kweli ama si kweli?
Yeah, kweli.
Na kwako utakaa vile unataka.
Yeah. So ukaendanga ukajikombolea.
Wakati hiyo nyumba ilikuwa 50 100, 200. Nikasema sawa.
Unaweza niangalia at least unipe story.
Nikasema sawa.
Eh.
So mimi nikaendelea na maisha vizuri, niko kwake, niko kwangu.
Yes.
Nikija na peo tip na nini, kitanda ya kwanza nilinunua shilingi 300. Niko tu na mimba.
Your first bed.
Nilikomboa nyumba na nikalala chini.
Yes.
Majirani wakanipe, kuna alinipeka godoro, godoro ya zilikuwa za nini? Hizi uchoneo kikomba kia Nairobi pale mashimoni, unaona?
Yeah, makuti.
Hizo za
Za sisal.
Za gunia.
Yes.
Tumeziona hizo za gunia. Nikasema alhamdulillah ni vizuri. Nikaingia. Kasema sasa hata nikipata mtoto wangu sina shida.
Sina shida.
Kila ajaye kunisalimia atakuwa akija kunisalimia wapi?
Eh, hapa.
Hapa hapa.
Yeah.
Na nikawa niko comfortable sasa, sina hata stress. Sasa kile nilikuwa nikiweka ni pesa ya maternity.
Yes.
Na nikipata kitu naweka naweka naweka, afadhali ni jini. Kwa sababu tumbo weza kulala na njaa, tumbo haina kioo.
Yeah.
Ati mtu ataangalia kile ulikula.
Kweli.
Hii nyumba nayo mwisho wa mwezi nikafichaga hata kama ni 10 10 10, 200.
Yeah. 200.
Mwisho wa mwezi ukifika nifanye nini?
Yeah.
Sasa wakati nilifika kujifungua, si ni hivyo, nikatoka kwa ule mama mabese wakaja chakula nini.
Tunaanza.
Baada ya mtoto miezi 3 ni hivyo, kuna mama alikuja. Huyo mama alikuwa rafiki ya mamangu, walikuwa ganaka kama mapacha.
Yes.
Huyo wakati huo sikuwaga Muislamu, nilikuwaga Mkristo.
Yes.
Okay, niko na nickname. Akaja akaulizia kule tuko, akaulizia, akaja akaonyeshwa kule niko. Akaja akasema hudi, akanisalimia na salamu za Kikuyu, Mobi, kaambia akasikia uko na mtoto eh.
Yes.
Sasa si akafurahia.
Eh.
Sasa huku wafanyaga nini? Si nikamwambia nauziaga mama mwingine nini, akaniambia hapana. Nikamwambia sasa nifanye nini? Yeye ndiye alienda akaniletea mawe ya bangi, akaniambia nataka ukae maisha yako na ndio ili uweze kusaidia hata watoto wenyu.
Watoto wenye. Alikuletea mawe ngapi?
Aliniletea mawe 5. Akaniambia hizi mawe 5 nataka ufunge.
Yes.
Ukishafunga uuzage. Ukishafunga ndakuwa nikikuonesha kule utakuwa ukichukua mawe zingine unakuja
Mawe zingine unauza.
na life ikaendelea.
Eh, sasa amekufunza sasa kuwa pedi sasa.
Sasa siashani Okay, sinajua kufunga, sinajua kusanifu.
Yes.
Ni nini ingine?
Ulikuwa umelania wapi?
Majengo tu huko huko kwetu na marafiki.
Eh.
So hata kuna wakati nilikuwa ngisikia siendi skuli, mimi naenda kwa watu wale wafunga bangi.
Eh.
Na nakaa nikipewa jiwe
Na unalania hapo tu.
na sanifu vichwa vichwa vichwa, alafu kuziweka hivi kutoa begu.
Yes.
Ukishatoa begu unachukua
Flag.
kanoti ya shilingi 5, noti ya shilingi 5 ama 10, zile zilikuwa za Kenyatta.
Yes. Yes.
Unaipasha moto, alafu unaweka pale. Sasa utaanza tu kusanifu, kuweka.
Yes.
Ukishaweka pale uweke hivi kwa sasa hii shilingi 10 ndio frag.
Kuipanga ndio iroll. Yes.
Huu ni mti.
Yes.
Si huu mti unakata hivi.
Yeah.
Ukishakata hivi huu mti, si ile karatasi utaiweka hivi.
Yeah.
Hiyo shilingi 10 utaweka hivi. Ukishaweka hivyo hivi. Ukishaweka hivyo, sasa si umechukua ile bangi unamwagilia hapa hivyo, alafu unafanya hivi.
Yeah.
Sasa urudi uchukue mti uanze kuroll.
Ah.
Sasa ukisha roll inakuwa ni sasa ni sigara.
Ni kitu za unaweza vuta. Oh. So ulikuwa umelearn ukiwa bado primary school?
Ni kwa criminal tu. Mimi kuna wakati nilikuwa na stress, naona kwetu nimetoka na stress, mwalimu ataenda nilete stress zake.
Yes. Yeah. Yeah.
Sitakubali. So wacha niende.
Ukaanza na sasa kuhustle mapema mapema.
Wacha niende kwa hawa, niende nione ni nini wafanya kwenye majani.
Yes.
So nikafanyaje? Life ikaendelea tu vizuri, hata watoto wetu nikawachukua nini. Lakini sasa siku ilifika.
So hii time yenye umeanza kuuza bangi, kazi ikashika sasa.
Life imekuja.
Pia alikuonyesha kwenye unafaa kuziendea. Sasa ma stones sasa after hii imeisha.
Sasa yeye ndio alikuwa namtafuta aenda aniletea. So sijui kama yeye ndiye alikuwa akiuza ama ni nini, sijui.
Ah. But sasa ni sasa alikuwa ni kaa supplier wako sasa.
Sijui. Lakini sasa jiwe wa 100, wewe unakuja unauza 200.
Yes.
Maisha ikaendelea, lakini sasa si siku ilifika. Siku ilipofika ni nini ingine?
Lazima ushikwe sasa.
Si utashikwa. Sasa ukishikwa wapelekwa wapi?
Police station.
Mtoto ni mdogo. Ana miezi mingapi?
Unashikwa baada ya miezi.
Ni miezi. No. Mtoto wangu alikuwa na mwaka na nusu. Yeah. Lakini Kazi ilikuwa imeingia tu vizuri vizuri vizuri.
Yes.
Kwa sababu kusha get customer moja, huyo moja akuletea wawili au wawili wakuletea wanne, unanielewa?
Yes.
Sasa waendaga wanavutanaje kulingana na mzigo wako venye uko.
Hivyo hivyo. Huko.
Mimi kwanza huyu askari
Huyo askari ni kusetiwa ama
polisi wote mi sijui na siwezi taka kujua, cause hata ukiwa askari unafaa kuwa na imani, unafaa kuangalia huyu mtu anafanya,
hii kazi mbona?
mbona huyu mtu anafanya hii kazi? Kuna wa kufanya ni ujeuri, kuna mwingine afanyi ni ujeuri.
Hiyo siku ukikuja kushikwa kulikuwaje na ilikuwa ni day gani?
Hata sikumbukagi cause hata huyo askari mi nilisikia tu nimeshikwa ni majami, nikabeba mtoto, maji ilikuwa hapo, ilikuwa ikipata moto, nikachukua nikamrushia.
Askari sasa.
Kwa sababu wewe una maisha yale niko nayo. Nishakwambia kila kitu yangu hutaki kunisikia. Nataka nifanye nini? Wanitisha pesa ambayo siwezi pata.
Alikuwa anakucharge how much?
30.
30,000.
Nilikuwa ngitoa wapi? Nilikuwa ngitoa wapi kusema ukweli? Mimi mwenyewe nina mambo. Mimi mwenyewe nina mzigo wangu.
Ilikuwa mwaka gani?
Kitu 93 huku, 92 huku, 93 huku. Mimi mwenyewe ningefanya, kusema ile ukweli, ningefanya nini? Nikijaribu kumsikiza hataki kusikia. Akaja akaambia ni watu. So dakika ya mwisho nikaambia nipeleke ataje rasima wanyama waga huko ni hasira. Kwenda polisi nikaandikiwa kile nimeandikiwa. Kwenda tukiwa cell, mama mwingine akaniambia usikubali. Nikamwambia sasa waniambia nisikubali na nimeshikwa nazo. Mimi ndakataaje? Nikamwambia mimi wacha. Akaniambia hapana, wewe ndo ng'ang'ana. Nikamwambia mimi ndang'ang'anaje? Na hii kitu inaoneshana. Akaniambia wewe unafanya nini? Nikakataa.
So after sasa umepelekwa kotini sasa. Ulikuwa umeshikwa na bangi inatoshana aje hiyo siku?
Ilikuwa sigi 30, ya 30 za kufungwa na mawe 5.
Okay.
Ziko hapo na hizo ni vitu nilishikwa nazo, hiyo siji nikasahau. Nikakataa. Kukataa, oi, wacha niende kule. Kai nilijuta. Nilisema afadhali ningekubali. Sasa
Juu after ulikataa
sindaambio tu niende King'ong'o 14.
Remand sasa. So first day yako remand ilikuwaje?
Mimi Mungu wangu. Kai mimi.
Na ulikuwa bado na mtoi?
Sasa mtoto sina wa kuachia kwenda. Ndio sasa nika kuingia naambia utoe nguo zote. Kauliza nguo natoa za nini? Mimi maisha ingine sijazoea, ni mama Adamu wakuta hapo. Nikaambia nguo natoa nini mbele za watu? Sina akanipiga kofi. Kwa sababu nilikuwaga kichwa ngumu nikienda kumjibu. Tulikuwaga na watu wengine wakanifanya hivi. Kamnyamazia. Alikuwa kitako madamu na sijui kaka hai akamau.
Madam Kamau. Hapa King'ong'o.
Nikatoa. Nikatoa. Ndiye akanipiga tero kama nani, nikatoa mtoto katolewa vitu. Ya zile.
Pia mtoi alitolewa nguo? Ai.
So nikaoneshwa, kaingia tukaoneshwa kule ile broko ndaenda. Kuingia sasa minso utaka tu hivyo ushindwa ni nini watu. Ukiingia hivyo ushaulizwa ni nini? Ni nini nafanya uje huku? Sasa nikamwambia ni nini? Ni bangi. Akaniambia ni kulia walia. Hiyo hata kesi yako ni kidogo.
Ni kidogo.
Nikashindwa sasa nini? Aniambia nini? Akaniuliza na mama, nikaambia hapana.
Tulia kidogo. Bu kidogo kwanza, tulia kwanza ndio pia words zitoke.
Wakuuliza uko na mama sasa.
Nikaambia hapana. Akaniambia wacha kulia, huku ni nyumbani. Nikamze ni nyumbani kiaje? So wale walikuja wao waniambia wameua. Naangalia mtu hivi na shundu aniambia anaua. Sasa mimi nikaanza kuogopa. Mwingine sasa ao sasa nimeingia, wananiuliza mi nimeua sijui nini.
Sasa watu wenye mlikuwa mnakanisha nao sasa ni watu wako na mangori bigi bigi.
Mwingine aniambia ni robbery. Sasa nikaulizaje na huu sasa waniambia hivyo huku uko sawa kiaje? Akaniambia wewe usijali, niko sawa.
Niko sawa.
Nikamza kiaje? Akaniambia wewe usijali, wewe tulia tu. Wakati huyo ni mikeka, kulalia mikeka, utalalia mikeka hivyo.
Yes, kwa kuko na mattress.
Ni mikeka, ni mikeka. Asubuhi ikifika, ui Ngai mwathani, mnaitwa ndoo zimetoboka, unabebeshwa
Uchafu.
choo uchafu, unatilikia wapi? Na ni kitu cha zoea. Nguo ile umevaa inapasuka na kupigwa si alama.
Hiyo ni alama ya vita. Kai.
Sasa ndio wakaniambia bangi ulikuwa nayo? Nikaambia ndio nilikuwa nayo. Kesi yako tutakutengeza. Nikamwambia mimi mtanitengezeaje? Akaniambia usijali, na utakuja kuachiliwa ama hii, wacha waniambie.
Utafungwa.
Sasa nikauliza sasa kufungwa itakuwa ni miaka mingapi? Akaniambia weza fungwa kutoka miaka 3 kwenda na chini. Nikauliza mnajuaje? Akatuambia huku sisi ndio twatengeza watu kesi.
Kesi.
Unanielewa?
Sasa hao ni wafungwa wenzako sasa.
Haya. Sasa so tukaenda tu hivyo hivyo, tukaenda tu hivyo hivyo, tukaenda tu hivyo hivyo, dakika ya mwisho nikashindwa. Ni kesi, kushindwa ni kesi, si ndio nikafungwa miaka 3. Sasa kufungwa nikakuwa mimi ni cleaner.
Sasa wewe sasa hiyo umekuwa mfungwa sasa.
Nimepelekwa kwa cleaner sasa.
So
Sasa uko.
before sasa tumejua life yako kama prisoner. Hapa remand, umeniambia ni wewe ulikuwa unashikilia brother zako na watu yao wengine. Na kuna mama fulani alikuwa anakusaidia. Alijulishwa ya kwamba umeshikwa
Yeah.
na alikuja kukufuata huko.
Alinifuata akaniuliza ni nini, nikamwambia. Kumwambia akaniambia ezi nisaidia nisukumane.
Haezi. Kai.
Akaniambia kile atafanya ama ni madugu zangu atawaangalia.
Okay.
Nikamwambia sawa.
So juu hiyo time ni 90s na uko na mtoi, kuna venye ulikuwa unatreatiwa different na hawa wengine ama ni wote tu mlikuwa the same?
Hakuna huko, hakuna, kwa sababu ukifungwa kile waga ukinyang'anywa ni mtoto.
Ukishafungwa. Okay. Na ukiwa remand?
Lakini ukiwa rumanda utakaa na mtoto wako. Lakini ukifungwa hivi immediately unafungwa ni mtoto wako utanyang'anywa. Hata kama ni Warukenge, kuna watu wazee ndio waleaga watoto huko.
Oh, kuna wazee wako huko sasa prison.
Kuna wazee, kuna wale wanaandikiwa watoto wanafungwa, lakini wao kazi yao ni kuangalia watoto.
Okay. Wanaangalia sasa watu. Okay.
Wewe ukifungwa weza pelekwa kwa watoto, weza pelekwa industry ya kuchona, cleaner ama jikoni ama chamba.
Okay. Okay.
Sasa we ukiwa ni cleaner, imagine unapewa mawe, uchukue mawe usugue. Unaambia usugue jiwe
Unasugua mawe na mawe ingine.
mawe, usugue hivi jiwe
Lingana.
ilo jiwe ling'are. Unaona mtu akupeleka jela, afadhali akuue, ufwe, uziko. Na mimi naweza ambia mtu atoka chokozoni, mtu ondokea mtu, wacha aseme we ni mjinga. Wacha asemage we ni mjinga, hata mtu ondoka tu. Cause pale si pahali, afadhali hospitali mara 20. Pale si pahali hata kidogo, hata kidogo.
Okay.
To me ishakuwa dump.
Pale pale spa hali.
So
Unakuta mpaka hawa watu wengine, unakuta mtu mnafungwa naye na hana utu, kwa sababu yeye so ni don't care, hajali
mfungwa mwenzako pia.
ni ya ama rumande, yeye hajali, unanielewa? Huko kuna mpaka watu wa capital. Watu wa capital ni hao wa mada na wenye robbery kubwa kubwa, nanielewa? Sasa hao watu utakuta mtu ndio wamfanyia kila kitu, kila kitu wewe ndio wamfanyia, na usipomfanyia hata huyo mtu atakuua. Wamfulia nguo
Na ni mfungwa mwenzako.
nea na mko jela na yeye ukose, ukikosa kuna kile ezi kukufanya. Ukutane na madam, madam wako anakutoa huko umefungwa, atakutoa huko akupeleke kwake. Akikupeleka kwake akuochecha mpaka miguu, kuku miguu,
Kuku zake.
kuku. Huyo madam kama huyu alikuwa akifanya hivyo kuku zake na vitu zile zinanyioni kuku nafua
Anakutoa prison uende ukaoshe kuku zake miguu.
ya kwake kwake kwake, ndani ya nyumba kwake kwake.
Kwani kuku zake zilikuwa ziko na nini?
Mi sijui kama ni ile kudharau mfungo ama ni nini, na kupiga mfungo kama umbwa ama punda. Nyororo nyororo ndio wapigwa nazo, wapigwa na nyororo, na ajali ni wewe, ajalishi lolote ni wewe. Ukitaka kufa kufa, usipokufa shida yako. Chakula nazo sijui madhara yanakata mara mbili, mbocho hazijaiva vizuri, ugali hujaiva vizuri, lakini ukwati una pesa ndio utakula vizuri, unampe mtu wa chiko. Jela si pahali. Na mimi ningeomba hata hii serikali wachake kupeleka watoto jela, kozi utakutana hata na mtu innocent, unamza ulishikio nini, nilidhulumio na nini napo, unanielewa? Ye ni dhuluma. Wajua afadhali ushiko na kitu uende usafu kitu najua kuliko kitu haujui, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama dhuluma.
Kweli.
Dhuluma ni mbaya sana.
Kweli.
Na unapeleka mtu huko, ukisha wajua, ukienda pale unafungwa mpaka akili zako zimefungwa, kila kitu yako umefungwa, hakuna kitu, kwa sababu hata ukienda pale ufikiriage habari ya raia, hakuna wakati utakuja kufikiria habari ya raia. Ni hapo wewe uamke, kama ni kazi zako ufanye, urudi wapi? Ifike masaa ya kula ule, masaa ya jioni ule saa 12 urudi kulala, uamke saa 11, saa 11 unaitwa. Hata kumwona kuna baridi ni kuhesabia, mnahesabia, mna scoot.
Na sasa jioni utaruhusiwa uchukue mtoto wako?
Mtoto wako sasa utamchukua wapi? Si pengine ni wa kunyonya, uende umnyonyeshe, ukishamnyonyesha ni hivyo.
Unamwacha huko huko.
Unamwacha huko huko ukishamnyonyesha, na kama ni kadogo utaambiwa uchukue uende ulale nako,
But kama ni mkubwa ako ataacha huko.
utamwacha na huko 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 ndio utamu huko huko. Lakini niambie aje, mtoto afungio nini? Mtoto ni nini afungio? Mtoto ajua nini? Mama mzee, mtu ana miaka 90 afungio, mjamzito hivyo hivyo. Mtoto ni nini? Mtoto ni malaika wa Mwenyezi Mungu, na mtoto aga innocent. Mtoto ni wa nini wapeleka jela? Mtoto huyo akitoka hapo kama amekulia huko mpaka mtoto venye onaga mama, venye alikuwa akiona mamake akiambia kave, atakava hivi hivi. Jela si pahali. Afadhali mtu one mundu wa gutwara njera kaba akuragite ukage watu wenyu akage kujua ni kufa ulikufa.
Instead upeleke kwa jela.
Afadhali hata mapolisi wakuue uzikwo kuliko kwenda jela. Unakuja mtu anakuonea pahali kama wapi, then anarudi hata mwezi kanishana hivi muonge. Utakutana na madamu ana kisirani yake, wewe ndio utakuwa mboga yake ya kushinda akikupiga. Alafu atakurudi akutoe huko akupeleke kwake umfulie nguo. Hiyo ni nini sasa shuali?
Kai.
Unamfulia mpaka vitu zingine zake
Wewe venye ulifungwa, ukaenda ukafanyiwa cleaner. Uli spend hizo miaka zote 3 huko ukiwa cleaner?
kabisa mpaka kusugua. Ulikuwa jiwe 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 na jiwe lile lingine usugue ling'are. Ling'are, likose kung'ara utapigwa na nyororo. Nyororo ya umbo usisahau.
Kai.
Hiyo ndio utapigwa nayo.
So, sisters zako na brothers wako walikuja kukutembelea hata siku hata moja huko?
Nilikuwa nilisema wasije.
Mbona ukasema wasije? Huko unataka like waone mateso yenye unapitia?
Sikuwa nikitaka hata kidogo.
So umekaa hapo prison, umekuwa cleaner, mtoi ana grow pia. Hakuna time mtoi ilisemekana achukuliwe na watu wenyu?
Hakuna mtu angechukua. Mimi nilisema mtoto wangu asipelekwe pahali, mtoto wangu asiende town. So wakati nilikuja kutoka sasa, ndakuja kuanzilia maisha, ndaanzilia maisha upya.
Ulitoka sasa 1990 97, si ndio?
Nikaja kuanzilia maisha, kuja kuanzilia maisha, tukae ndio sasa hata nyumba ilienda na kila kitu, road ya kutaka kujua. Sasa pale nasema nijipangie kidogo kidogo tu hivyo, kwanza kutafuta vibarua za nguo. Saa zingine utaenda town siku upigo ni baridi yoyote tena urudi. Sasa huyu naye akachukuana na watoto wengine.
Nani sasa?
Sasa huyu kijana wangu mpaka saizi tunaongea na nyinyi Aga town, mpaka saizi tunaongea na nyinyi.
Alihepa. Hujai muona?
Yuko town tuonanaga.
Hapa hapa. Na kujaribu kumrudisha home?
Alikata akakata kabisa.
Mbona?
Usielewagi mimi.
Like ukisema alikataa, like alisema mbona anakataa kurudi home aishi na mama.
Hata nikimuuliza yeye unyamaza tu, hata akiulizwa ni mtu mwingine unyamaza.
Na wewe hiyo time yenye ulitokanga prison ulikuja kuishi wapi?
Ghetto.
Kwa nani?
Omajeko
Kwa nani?
nilikaa na msichana mwingine rafiki yangu na mtoto wangu, tukakaa tukakaa madada almost ndaikarire mwaka.
Karibu mwaka.
Mwandaikarire mwaka riu twana ta masisters uguo.
Kuna watu waelewi Kikuyu.
Nilikaa mwaka tukiwa kama masisters hivi hivi, kwa sababu hata wakati nilikuwa nikitoroka skuli nikienda town tulikuwa tuna hivyo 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 nini na nini na nini. So tukakaa tukaulizanaje ni kazi gani tuweza fanya. Unaona hakuna. Twenda tulikuwa tukaenda mpaka Nyeri kutafuta vibarua za kulima. Kulima huku jailima. Lakini shida, ukiwa na shida hakuna kile huwezi fanya. Utajifundishia huko huko. Tukienda tunapeo kibarua. Tukipeo kibarua tunaangalia wale wengine walima. So wewe unalima lakini unafanya hivi nini? Takataka za ria unamwagilia mchanga na huku. Unaona pale unalima vizuri hivi, hizi zingine unavumbika hivyo.
Yeah. Instead ya uzitoe.
Hakuna kia kutoa, ni kuvumbika. Tule tunatoa hizi zingine tunavumbikaje?
Okay. Okay.
Tukienda home tuko na 50. Tunasema tu sawa sawa sawa. Sasa huyu nilikuwa ningetaka nijirudishanishie ndio ili ni Mpeleke wapi? Shule, unaona?
Mm.
Sasa na yeye akaonja maisha ya town, kuonja maisha ya town mpaka wa leo.
Na watoi wenyu sasa, sister yako, brother zako?
Wetu Bradhangu sasa si kila mtu alikaa katawanyika.
Ah, hukuwapata after umetoka prison?
Mi sikuwakuta kule walienda.
Kutoka hiyo siku mpaka leo hujaipatana?
No, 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 no. Sasa tuko nao hiyo time tuko nao, hata tumezika wawili alhamdulillah.
Oh, oh, hiyo time. Oh, hiyo time.
Tukabaki mimi na ndugu yangu na dadangu.
Okay. Mlikuwa watano.
Tulikuwa watano alhamdulillah.
Ah.
Wawili ndio tumezika.
Okay. So umetoka prison, umeanza sasa kulima, mtoi amehepa. Sasa tuelekeze sasa maisha yako sasa venye ilienda.
Hiyo sasa kukaa kukaa, yeye ameenda sawa. Kupiga nikaona sio solution, kwa nimepiga haji. Nikakaa nikakaa kukaa, ndio nikaenda kaitio kazi Nairobi. Nikatoka nikaenda nikafanya miezi 2 hivi ya maid, nikadanganyiliwa ni jamaa, tukaonana na yeye, akaniweka mimba, akaniambia nitoe.
Kazi gani?
Kaambia mimi nina mtoto town na mimi sina mama, lakini baba yu
Yuko.
akaniambia una mtoto wa kike ama wa kike? Nikaambia wa kiume. Akaniambia nitoe mimba, nikaambia nitoe mimba, mimi siwezi toa mimba. Sasa nikatoka ndio nikakaa tu huko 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 kwa tu mtaani mtaani tu na mimba zangu na nini. Nikakaa nikakaa.
Kwani venye ulipata ball ulitoka job kwa kule kwenye ulikuwa umeitwa?
Sasa huyu si amenidanganyilia.
Oh, ushahepa job sasa.
Sasa si nimekataa kazi, si nimeenda kwa mwanaume. Kwenda kwa mwanaume sinadhania ni kunioa wapi. Sasa ndio ni starehe.
Alikuwa anaishi wapi?
Sasa nikakaa nikakaa nikakaa. So hapa na pale hapa na pale nakaa hapa na pale na pale. Nikajifungulia tu mtoto huko huko. Nikakaa, madharau imezidi na nini. Nikitoka huko kwake, nikija Nyeri mtoto anakuwa mgonjwa. Ai. Kila nikija ai, nikasema hapana. Nikaja naye huku, kuja naye huku nikajikombolea kanyumba. Kujikombolea kanyumba nikakaa nikakaa. Mtoto wangu atembei mwaka na mwezi, nikashindwa nini. Nikaona hapana, pengine hii ni damu ile mbaya, damu ile mbaya.
Mbaya.
Mimi nikasema badili nipoteleo ni mtoto, afadhali nipoteleo ni mwanaume kuliko mtoto. Ndio nikashika njia moja kwa moja mpaka Nairobi, nikaenda nikamwachia mtoto wake na nikaja na huku. So kuja akiwa na mwaka na mwezi.
Yes.
Kuja na huku mimi nikakaa nikakaa na nikasema wacha nilee huyu wangu. Huyu wangu sasa si ni kawa tu naenda town kumtafuta na nini na nini.
Yeah.
Sasa hapo kwanza kazi, kwenda baa, kuosha baa nini hivyo, unanielewa?
Yeah, kweli.
Mpaka yule ino unaambia uoshe ndio ule. Kibarua kangu utapata saa hizi, kesho hauna, masaa ingine nitekee maji, nioshe vyombo, hata saa inafanyaga hivyo hivyo.
Yeah.
So kukaa tu hivyo, kai si huyu mwingine na yeye kunipea cha mimba.
Ay, ay. Boyfriend watatu sasa.
Nikaona kwangu sawa, acha tu nilee. Nikalea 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 nikalea.
So first born ni kijana. Wa pili alikuwa dem.
Second born dem, third born kijana. So nikakaa nikakaa nikakaa, maisha yakawa ni mazuri, vibarua ni nyingi nini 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 nini, nikaaso. Nikalea mtoto wangu, kulea mtoto wangu, kulea mtoto wangu, nikamsomesha nasari, kumsomesha nasari 1 2 3. So akienda class 4 ndiye akakuta nikitia hizo story
Story sasa hizi sasa story yenye unatupa sasa hii.
za jera. Kuku, si watu wakaga tu hivi. Sasa si ni weekend nadhani ameenda kucheza. Si kila mtu atoaga story yake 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 yake.
Yeah.
Alisikiza hivyo, alisikiza ni kutoka tu, alitoka na kaenda.
Akiwa class 4. Na ulimuona akienda ama ulijua baadaye sasa?
Nilijua baadaye, nikaenda nikamtafuta town.
Mtoto town tukaenda na mama wengine. Nikamza wenda town kwa nini? Wataka kuwa kama ndugu yako. Mam, kwa nini ulikuwa jela na uwezi? Nikamwambia hiyo story singekwambia kwa sababu nilikuwa mdogo. Nilikuwa nataka ukifikisha miaka 18 nikwambie.
Nikwambie.
Nikwambie. Akaniambia arudi na arudi. Ameenda kujitafutia maisha
Yeah, okay.
yake. Ni kwenda tu lienda mpaka saizi.
So hii time yenye nasikia ukipeana story yako ilikuwa mwaka gani?
Akiwa class 4 ilikuwa tu ni juzi juzi tu.
Juzi juzi 2020 huko.
Kwa sababu sasa ni nyuma yake nimemzalilia wasichana hawa wawili, lakini hao wanafuatana.
Wawili.
Kwa sababu mmoja alimaliza secondary last year, aka kengine kako form 4. Kwanza mimi nina watoto watano alhamdulillah.
Okay. Ah, hiyo ni poa.
Niko na watoto watano alhamdulillah, mshukuru Mungu sana. Na hao sasa wawili, hao wawili hakuna kile wanajua. Sasa nataka kunyamaza tu hivyo.
Ama dem.
Wasije wakanipotelea, but siku itafika niwaambie kujeni sasa mkae hapa chini niwape story yangu ndio mjue.
Mjue kwenye mama ametoka.
But nawaambiaga waangalie sana sana kitu yaweza waletea madhara.
Yeah, itabidi pia umeanza kuwapa story yako. Si ni madem?
Hiyo na ni madem.
Eh.
Naambia angalieni sana sana kitu yaweza waletea madhara.
Yeah.
Na mwambie Mwenyezi Mungu akuchagulie marafiki.
Yeah.
Kwa sababu kuna rafiki aweza kuona unaingia kwenye shimo akutumbukize kwenye shimo.
Yeah.
Na mwingine ukienda ingia kwenye shimo akutoe kwenye shimo.
Kwenye hiyo shimo.
Na kuna mwingine aweza taka maisha yake yawe kama yangu. Mimi sina la kuwape ila maso.
Masomo.
Na simuonaga, nalalaga mpaka nje nikiwatafutia. Naenda mpaka kuwatafutia basari ndio msome. Msije mkaa na maisha kama ya.
Yangu.
Msije mkaa na maisha kama yangu na nawapenda. Mimi ni mamenyu na mimi ni kwa single mother na nawapenda. Na chochote nafanyaga kwa ajili yenu.
Yeah.
Kuna mwana nishawahi waletea hapa mumuite baba? Hapana. Hamjui baba ni wale mkiwa single mother sawa. Mimi naombea tu maisha mazuri kwa Mwenyezi Mungu. Siwezi waombea maisha mabaya.
So pia buda ya ama demu wawili pia yeye alikupea ball na akaruka.
Yeah, na nikafurahia cause mamangu hayuko, nirudisha mamangu. Mwenyezi Mungu alinijalia sana nikakaita mamangu. Kengine dadangu. Yeah. Mimi hufurahia sana. Mimi hufurahia na mimi hushukuru Mungu sana. Kwa sababu sijaipata wazo la kutoa. Hivyo hivyo maisha yako unang'ang'ana nayo. Venye maisha iko ng'ang'ana nayo. Na siku moja utakuja kuenjoy.
Kweli. So huyu second no third born alienda wapi?
Mimi sijuagi, lakini kuna tuko 25, 24, 23 niliambiwa alionekana Thika.
Yes. Last year sasa.
Sasa hiyo Thika ndio nataka kuchunguza ni pahali gani. Mi mwenyewe niende nione kama ni yeye. Kuna pahali nili aitogo Muha.
Anaitwa nani? Moha. Na jina hiyo ingine?
Watu wamjua tu Muha.
Okay. Najua Moha ni wengi. But hiyo ndio nickname yake.
Watu wamjua hivyo, watu wengi sana.
Wow. So Moha tangu mwaka gani ndio ulimuona yako ya mwisho?
Mwisho mtoto wangu akitoka alitoka akiwa class 5. Yeah.
Mwaka gani? Ilikuwa tu
Sijui ni tu what.
but ni hiyo 2000 and something, si ndio?
Hapo tu. Hapo tu kwa sababu tukiongea wajua hauwezi saizi hauweza kuniangalia tu hivi na hujui ni nini nafikiria. Kwa sababu huko kwenye roho yangu Na uko kwenye mafikiri yangu, ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Lakini nikatoa kile kiko kwenye roho yangu, ni vizuri kwa sababu weza nisaidia.
Mm. True.
Sasa nikinyamaza tu hivi, nikikuuliza ni nini, hakuna kiko, kwa sababu hakuna kitu kiaitagwa hakuna, na hikyo kiko ndio kianisumbua na ninafaa nito.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Utoe.
Sasa ukimuuliza ni nini, hakuna, hakuna. Sasa alikutaga nikiongea kaenda.
Mm. Na kuna time ingine ulinote behavior yake ikichange?
Yeye alikuwa tu ni mtu wa kunyamaza.
Mm. Hakuanga mtu wa mambo most. Mm.
Kunyamaza tu, kunyamaza tu, kunyamaza tu.
Mm. Okay. So Moha penye uko, I don't know if atawatch story, but ningependa Moha penye uko, if unajua mam, not necessarily ati if unajua mam, mama ako hapa, kindly rudi home mama kuone, na itakuwa kwa fresh. So mami, umelea mademu wawili sasa, bado wako hapa tu home na si ndio?
Ya.
Eh, au at least anakubambanga.
Kabisa kabisa kabisa. Kwanza kakadogo kataki kuona najikatama.
Ah.
Akapendi hata kidogo.
Hey.
Huyo ndio, yani wajua waweza kuona kitu kinakusumbua, atakuja aanze mubima ito niki kiraguthumbura na Kikuyu hivyo, ti ukaria kajaba.
Yeah. Yes. Eh.
Endo utafute mtu wa kununulia, unanielewa? Sasa
Anajua unapenda jaba.
endo utafute mtu wa kununulia kajaba mam, sitoke uache kujishika tama sasa. Yani hiyo mpaka yale nafikiria ameisha.
Eh. Eh.
Lakini kajaba si sana mam, na kuswali na usisahau, unaona?
Yeah.
Akurudisha mpaka kwa Mungu, umenielewa?
Yeah.
Sasa hiyo kitu ugakorwo wina gikeno muno ngoro-ini ya happy kabisa kabisa, ona uri kana utari uri o mukenu kanjikiraga ki saa zingine
Yeah, una feel tuko happy. Yeah. Anakupeanga hiyo motisha tu ya kukeep on na life.
kwa sababu kuna wakati nilikuwa ngiumagwo ni kichwa sana.
Juu ya mawazo.
Nikaenda nikaanza kumoni mgongo ni 'cause sasa mimi kuna saa naitiagwo vibarua wapi kwa ba hiyo ba unaosha unapewa 100, hii 100 itatosha nini shwali? Lakini kwa sababu una otherwise utafanya nini?
Yeah.
Okay, basari zikitokea nakimbizana nazo, ndio aka katoto hata yako kengine ni basari tu, ndio aka katoto kapata eli na Mwenyezi Mungu atakaendelesha hapo mbele.
Mm. Mm. Elimu. Mm.
So ya basari nakumbia, ya kula nini, ya nyumba na nini, unanielewa?
Mm.
Sasa kakiona na nyamaza hivi, katasemaje, mamangu kuna kitu kia msumbu, kwa sababu ona vile nahangaika.
Kweli. Mm. Yeah.
Kama ni hiyo kibarua kia nguo, waenda nguo waitio nguo 150, utakaa hivi utasemaje, wacha nifanye kwa ajili watoto hawana kia nini?
Mm. Mm. Mm.
Kweli ama si kweli?
Ya kula ya kweli.
Utafanya kasana haka kataka fare ya kwenda St.
Mm. Mm.
Peter, utafanyaje?
Mm.
Sema tu, kusema tu kweli, utafanyaje?
Kweli. Kweli lazima tu hustle tu. Mm.
Utachagua, utajiringa, basi utafanya hiyo kazi.
Ah.
Ni kweli ama si kweli?
Kweli kweli.
Sasa wakati huyo nilipoendaga nikaambia huyo daktari Dr. Juma, mi nimekuja nikuumwe ni mgongo.
Mm. Ni mgongo. Mm.
Akaandika jina yangu, miaka yangu na nini. Akaniambia okay, nimekalia hapa, yeye yuko pale.
Mm.
Hii ni kitanda, nifanyaje mkono?
Hivyo.
Akinuka nikaambiwa niambia nifanye hivi mkono ndio nifanye nini? Nilimwambia pressure ni yako.
Mm.
Nilisikia tu nimehiyo kero.
Mm.
Nikamwambia mimi usiniambie ni ya pressure, pressure ni ya daktari, daktari, daktari.
Yako, mimi sina pressure.
Nilimwambiaga hivyo. Nindaiguire ndahiũkĩrwo ni. Sasa si ndio akanipima, akaniangalia, akaniambia kunywa maji mengi. Nikamuuliza kwa nini?
Eh.
Kweli umeona nini? Akaniambia hapana. Sasa juzi juzi nimepewa kibarua kwa kuocha kwa samaki.
Eh.
Hivyo nimewacha jasho linatiririka hivi.
Kuosha kwa samaki. Like kwa samaki place hizo pods hizo.
Mama, kwa samaki, kwa samaki, kwa samaki.
Yes.
Pro kuosha.
Mm. Mm.
Sasa mama mwingine akaniangalia, akaona vile nasumbuka, nafanya tu hivi majasho, akaja akanifanya hivi, akaniambia habari yako.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia mzuri, nikamwangalia hivi. Akaniambia usiniangalie vibaya, nikaanza kuangalia mtu vibaya ni aje na vizuri. Akaniambia nataka kusaidia, nikaanza kwa sababu ya nini? Unaona hivi una sweat, kunywa maji mengi. Nikaanza kwa nini?
Mm.
Ukosa kunywa maji mengi utameza nini dawa?
Madawa.
Nikamtukana.
Eh.
Akaniambia nakusaidia, jichunge na pressure.
Eh.
Ukikosa kunywa maji mengi utaanza kunywa madawa ya pressure.
Yeah. Yeah.
Unaona? Si ndio pale mkiingia nikamwambia nataka maji.
Mm. Eh.
Hata Wairimu walipokuja nikamwambia Wairimu unasikia kiu kia maji.
Mm.
Na akaniambia si lazima umeze dawa, ukisikia huku kikukuuma kama unafikiria sana, hebu tafutana na maji baridi na uanze kujicontrol wewe mwenyewe.
Mm. Kunywa maji. Mm. Yes. Mm.
Hivyo ndio aliniambia.
Mm.
Nikaambia sawa sana.
Ulikuwa una jam sana sana. Mm. Hata bila like kuwa provoked na mtu unapata tu una jam, hata kama mtu anakuongelesha tu fiti una jam tu.
Sana. Na mimi ni kujikuta tu najikutaga.
Mm. Mm.
Hata hawa wasichana waweza kuta tunakorofishana tu mara moja.
Mm.
Sasa ule atakuwa mwepesi ndio ataondokea ule mwingine.
Mm. Yeah. Mm.
Saa zingine waweza nikuta tunakorofishana nao nini, naanza kutoka kutoka kutoka, nashika njia naenda.
Mm. Mhm.
So hata naweza kuona nimeanza kusweat, washike njia waende, ama huu mdogo awacho hapa wakinibembeleza, kwa sababu hata nayo nimewazalia hapa, ni wana wamekulia hapa, wamesomea hapa.
Mm. Okay.
Si hata kama hako nimekwambia ako kadogo kako hapa Dhunguma St. Peter.
Mm. Ah.
Na this year kako form 4.
Wow.
Mwenyezi Mungu akajalia inshallah kapite kawe na grade mzuri inshallah.
Mm. Lazima watapita.
Inshallah.
Najua wanasomanga na nguvu ndio pia wakutoe kwa hii mtaa.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
Wakiomoka hawezi kuacha nyuma.
Mimi naga nikijua siku moja sitaishi nikikomboa nyumba.
Eh, kweli.
Hiyo ni kitu naga nikijua Mwenyezi Mungu atakuja kunijalia inshallah nipate pahali pangu hivi.
Eh, eh,
Pahali siji mwisho wa mwezi atukifika nimeweke hivi mkono.
hapana. Mm, kweli. True, true. So huyo umeniambia kuna time bro yako na sis yako na watu wengine hamkuwa mnaonana. Mlikam kuonana when?
Yes, kuja kuonana kwao.
Mm,
Sasa ni lini? Utu tusichana tukiwa tudogo,
mm,
ndugu yangu ameaga, alikuwaga mwenda wazimu, alikuwa kitago wa Mbogo.
mm, mm.
So nikaanza kuwatafuta kwa ule mama.
Yes.
Ule mama alikuwa anaandikisha huyu kwa aka kasichana kadogo, aka kasichana kuna kule alikuwa alipata kwa kusaidio watoto kusoma.
Mm, mm, mm.
So akaona aka kadogo, si unaona kama St. Mary hivyo, kama Dhongoma hivyo na huku kwingine hivyo.
Yes, yes. Mhm, mhm,
Akaona ako kasichana last born yetu akachukue.
mm.
Sasa huyo ndio amejaliwa kusoma, amesoma mpaka form 4.
Ah, okay. Oh, wow. Mhm.
Huyo ndio amejaliwa kusoma mpaka form 4, alhamdulillah kwetu.
Mm,
Sasa wakati marehemu Wambugu wetu alikufa, nikaenda kwa huyo mama.
mm,
Kwenda kwa huyo mama, si ndio akawapigia, kuwapigia, si ndio wakaja majengo.
mm.
Kuja majengo, si ni hivyo?
Ah, mkapatana hapo.
Sasa tukapatana hapa, kupatana hapo tuna ndugu yetu amekufa, tumepatana, machozi ya raha, machozi ya kifo ya ndugu yetu.
Mm, mm, mm. Kweli. Ah, nice. So sahii una doing nini?
Sasa kibarua kia nguo nikiitio, naenda kuoshea watu vyombo,
Mhm,
kwenda kuosha kwa ba, alhamdulillah.
mhm. Yeah. Shilingi ipatikane.
Ukienda hikyo, ukienda kwenye hiyo kibarua ya nguo napewa 150, 200, chukua.
Eh? Yes.
Mtu akikuita muoshe vyombo 50, chukua.
Mm.
Papo pengine kwa ba umepewa 100, chukua na itakusaidia.
Yeah. Kweli.
Kwa sababu Mkikuyu alisema kama mtu tare yake ndairaga ngoro. Ukwa una chako huwezi chafuka roho.
Yeah, true, true. Kweli.
We chukua na utegemee Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Mm.
Umtegemee, umwaminie na ujiweke mikononi yake, kwa sababu hakuna mwingine zaidi ya Allah.
Kweli.
Na Mwenyezi Mungu atoaga mtu mbali, na akampeleka mbali, na hiyo ni kitu mimi naga nikijua, na ni kitu naga naamini na naga na imani na Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm. Mm. Kweli. Mm. So firstborn wako sahii anadu nini tao?
Kukaa tu town tu hivyo hivyo, akaga tu town hivyo hivyo akiomba pesa.
Mm. Na ushai pata time ya kwenda tu kukaa na yeye at least?
Mi huenda nakaa na yeye.
Mm.
Weru babangu kuja hapa, utatukuta hata chini tunakaa na yeye. Tunaongea na yeye.
Mnapiga story. Anakwambianga nini?
Yeye wamuza weru atakaje hakuna. Twende nyumbani hapana. Mimi nataka kwenda kukufulia hizi nguo, ndaenda kufua. Unaona hiyo hiyo.
Mm.
Nikiwa na kitu namwambia shika, kuna nakupenda.
Wow. Ashai kufungukia roho?
Yeye naye ni mtu wa kunyamaza tu hivi. Na akiona sana kama waenda kumchimba chimba, ni kukuondokea, kuondokea kaenda. Pia kuondokea kaenda.
Zidi kumwonyesha mapenzi
Hiyo ni kitu ya kwanza, kwa sababu hata wengine nawaambiaga my first love yuko na ni ndugu yenyu ule Aga Town, na huyo ndio roho yangu.
Eh, eh. Eh.
Mkage mkijuaga hivyo.
Unampelekeanga kajaba ama yeye apendi?
Apendi.
Eh, anapenda nini?
Weru alikuwa akivutaga gamu, Mungu akamtoa.
Eh. Yeah.
Sasa kile avutaga ni sigara, sigara nazo namuoneshaga ni roho yako ilipenda na ndio itakuja kuacha.
Yeah, true. True.
Kwa sababu sigara si mzuri na afya yako.
Yeah, kweli. Yeah, unaenda tu mnatulia na yeye, saa zingine ukiwa home umepika ka lunch unampelekea.
Mimi huenda na hata sana sana namkutaga pale Whisper.
Whispers.
Hapo ndio namkutaga.
Hapo Whispers Park. Anaitwa nani?
Waweru.
Waweru. Na mnafanana?
Kabisa hivyo hivyo niko.
Eh.
Hivyo hivyo niko.
Okay. Na sasa yula langa hapo ama yula la wapi?
Ye ulala uko.
Okay. I believe siku moja tutaenda tumtembelee mimi na, si ndio?
Inshallah. Inshallah.
Ntaka siku moja tukiwa tu tumepanga tu tunaenda kuona Waweru.
Sawa.
Si ndio? Na pia ya kuwe beshte yangu.
Inshallah siku itafika.
Si ndio?
Pengine wajoeza kukwambia ka kitu.
Yeah.
Yeah.
Kweli. Itakuwa freshi.
Inshallah siku itafika.
Yeah. So, kuna demu umeniambia alimaliza class 8, alimaliza form 4 juzi. Huyu mkubwa huyu mwenye sasa yako form 4. Alipata grade gani?
Alikuwa na D. Alikuwa na D.
D. Anakwambia anapenda nini?
Yeye aliniambia eza taka kwenda campus. Itakuwaje ya Rabbi Mungu wangu. Iko mpaka kwenye TV habari ya ndege kutoa mizigo ya vision.
Aviation.
Yaitwa hivyo ya kutoa mizigo kwenye ndege. Na mimi nikaambia kuwa tunasubira siku itafika.
Itafika. Ah, na huyu mwingine anasemanga anapenda kuwa nini?
Hawa watu wa kutangaza.
Akuwe news anchor.
Sawa, watu wa kutangaza, si unaona? Sijui
Wanaitwa news anchors.
na sijui journalism gani.
Journalism.
Yeah.
Yeah.
Au hivyo naambia inshallah siku itafika tu.
Okay. Na itatimia.
Mama utakuwa ukiniona kwenye tu, nikaambia inshallah. Kwa sababu hiyo ndio kitu ile awaga kitaka sana sana sana.
Ah, najua pia akikuona atafurahia, atasema mama, nimekuona kwanza, sasa mimi ndio utaona next. Si ndio? Na pia story ikitoka uwaambie na uwaeleze fiti venye life ilikuwanga hapo awali, ndio pia like wata appreciate life sana, kwa sababu sana sana sisi watoi si appreciate like kujua journey ya parents wetu venye like wamegrow, na pia tunasomanga through story zenyu.
Hiyo ni kweli.
Yeah. So usifeel ati they are still young. Sahi already wanaenda kuturn 18 all of them, so they are matured enough also to know and understand, si ndio? Ni wazima, watajua na wataelewa.
Sawa.
Yeah, so kuna wazazi wengi wanatutazama na pia mavijana kama mimi, madem pia, unaweza tu advise aje?
Okay, mimi naweza advise ni vizuri sana mtu akisikiza mzazi wake na kuheshimu mzazi wake, kwa sababu kitu ya kwanza uheshimu Mungu na umuogope na umuone haya.
Yeah.
Pili, heshimu wazazi wako na mkubwa wako. Na mzazi akikwambia wachana na hii njia, pitia ile, hakika tena wachana nayo, pitia hiyo anakwambia, kwa sababu ile anakwambia wachane nayo, ona madhara ya hiyo njia.
Yeah. Yes.
So usijipige kifua.
Ah.
Wajua kuna wale unanielewa? Ama unaambia ni mzazi wacha hivi, waniambia ni wacha hivyo, kwani no, si vizuri.
Yeah.
Cause the more unaambia mzazi hivyo, hata naye Mungu anakasirika, unaona? Na saa zile waambia mzazi wako ng'aa, wamwambia ng'aa kwa sababu au mambo waenda kufanya au akuzuia ni mambo mabaya, nao mambo yatakuja kulete madhara nyuma, na akilete madhara ule ataanza kuwa wa kwanza kuhangaika ni mzazi wako, unanielewa?
Kweli. Kweli.
So ningeambia tu wakiheshimu wazazi, wasikie wazazi vile wanawaambia tafadhali. Na habari ya mihadarati wawache kabisa. Kutumia mihadarati ni wawache kabisa kabisa, kwa sababu hii mihadarati inawaingiza kwenye mambo mabaya, wanajikuta kwenye mambo mabaya, unafanya mambo mabaya kabisa, unakuta hata una pesa ya mihadarati, Mtu anashika simu hivi unakuja na sina sasa hiyo mobu akiwapo utapigwa taulio, unanielewa?
Kweli. Una snatch. Kweli.
Ni vizuri kuachana na hizo vitu zinakuonesha kufanya mambo si mazuri, si ndio?
Kweli.
Yeah.
Na wazazi utawaambiaje? Wazazi wenzako.
Wazazi wenzangu, mimi ni kuombea Mwenyezi Mungu, na kile Mungu atapeo, kile mtoto ule utapeo ni Mwenyezi Mungu ushukuru, na mtihani ule utapeo ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtoto ni mtihani. Ushukuru Mwenyezi Mungu, na ule atakuwezesha kupita ni Mwenyezi Mungu.
Kweli. Asante sana.
Usiseme ule simtaki, ati wa mkokoteni umtaki, ule unajaliwa na gari ndio amtaka. Wote ni wako.
Wote ni wako. Yeah.
Wote wametoka kwenye tumbo lako na we ndio mama. Na mapenzi watoshanishe wote.
Kweli.
Na mwenye anajalio ni asaidie mwenye hana.
Yeah. Kweli. Asante sana mami.
Okay, nimeshukuru hata mimi.
If by any chance kuna mtu anaweza penda kusaidia, unaweza penda usaidizi wa aina gani?
Okay, yoyote tu, kama nika soko naweza weka tumakaa, umenielewa? Yeah, tumakaa pahali unaweza kwendaga kule utaenda, kama na huku kwenye machamba unakata miwa, miwa hiyo pahali unakaweza tuweka hapo ikiwa mzima ukatakatiage watu na wachongea. So unaenda na huku kwa itagwaje Igororo kwa kichaka, mirenge, matunda unachukua, unakuja unaanza kazi ya field ya kuzungusha.
Yes.
Yeah.
Ah, hiyo ndio job unaweza penda.
Hizo sasa
Eh. Ah, nice.
Mpaka kwenda na huku Gadhuthi na huko kwa vichaka Mutitu Forest unachukua matunda.
Yes.
So ukichachukua matunda unanunua, si utaingia tu kwenye kazi ya field, si utaenda uanze kuzungusha kuzungusha.
Yes.
Jioni kama hiyo na pahali kama ni kwa itagwaje Gakere uneka pahali. Okay, huku hivi kuweza kuwa kuna kaduka kanauzwa hii soko mpya, mtu aweza kukununulia kitu yako utaweka hapo, kile utakuwa ukipika, kama ni bajia hivi, viazi karai, bajia za unga, kaimati hivyo.
Yes. Yeah. Eh. Ah, kweli. So if by any chance kuna mtu anaweza penda kukushikilia, mtu anaweza kufikia through namba gani?
07 97 15 56 95.
Na jina ya Mpesa inaitwa nani?
Zubeda Weru.
Zubeda Weru. Hebu rudia hiyo namba tena, 0797.
Yeah. 0797 15 5695.
Ah, awesome.
Yeah.
Asante sana mami. Pia kwa mawaidha na pia kwa kujipa nguvu kutupea story.
Yeah.
I know si rahisi, lakini tunatumai Mungu mambo yote itakuwa poa.
Inshallah.
Na kwa sababu
Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Na kwa sababu pia mimi nimeenjoy story na watazamaji wameenjoy story na natumai Mungu hatakosa mja wake mmoja mwenye ataguza.
Ni kweli wala, inshallah, inshallah ni kweli.
Unajua since pia tumewapa namba, hautakosa mtu mmoja ama wawili wenye atakushikilia. Kweli?
Inshallah, riski ni yake Allah.
Ya kweli.
Riski si ya binadamu, ni ya Mwenyezi Mungu.
Hapana.
Na ndio maana hakumjalia mja kugawa, kwa sababu ajua mja ana kinyongo, atachagua ule tampe ule.
Ya, kweli.
Akasema riski ni yake, na kila kitu kyote kiko hii dunia si ni kyake, hata sisi si ni wake.
Ni yake. Ni yake. Kweli kweli mami.
Bora tu kuheshimiana na kupendana, alhamdulillah.
Yeah, kweli. Asante sana.
Na kuombeana mema.
Na pia nyinyi wenye mnatuwatch from home, asanteni sana. God bless kila time mazee juu ya support yenyu. Thank you for watching this video and also kusupport mami. Ametupea namba yake, hii ndio namba ya mami. If you have any kind of help unaweza penda kutumia mam, hizi ndizo namba zake. Reach out to her, mpigie simu pia, anapenda kufurahia, give her an encouraging word pia, muencourage tu. Na pia amesema anaweza penda kuanza multiple businesses, so but akapata capital ya moja pia inaweza kuwa iko fiti, ndio pia apate pia school fees ya kupeleka katoi shule au vipi? Asanteni sana pia for every one of you when you may subscribe to the channel, thank you very much. And also do not forget about Finals Properties Limited. Wako na mashamba legit pale hivyo manze. Talk to them, visit them at their offices pale hivyo Kihunguro na pia pale hivyo Nakuru. And also if you Want more information, maybe uko majuu ama maybe uko place huwezi visit their offices, these are their numbers. Reach out to them. And until our next time, peace. Mami.
Shukran. Wallahi nimeshukuru.
Shukran, shukran. Pia mimi.